Jamani, niaminini mimi, kinachomaliza hela sio wanawake bwana. Ni hivi hivi matumizi ya kijingajinga, kula kula ovyo ovyo, matumizi si kununua vitu supermarket bila mpangilio, kuweka mafuta nini. Haya ni matumizi yangu niliyofanya. Mimi ni tajiri mimi, sema tu nilikuwa sijijui. Kumbe najichukulia poa, mimi ni tajiri hivi, ni hela nyingi nimepiga hesabu nyinyi hapa. Nikisema niache masuala ya kula, lakini nikisema nisile nitakufa. Haya, niseme milo mingapi? Mlo mmoja niseme nile jioni tu, jioni si nitakuwa kama nimefunga. Kufunga kwenyewe kunanishindaga sasa. Mimi ni tajiri. Kelele tu, sijui naye niambia nizihifadhi hizi risiti.
Eh bana.
Hapo utanivunja mkono. Utanivunja mkono kabisa.
Samahani, nilikuwa nataka kuna sehemu niwaishe.
We maiti mpaka waishwe, maiti ndio inawaishwa. Vipi?
Naenda hapo pamoja kwa Mtogole hapo chapa.
30.
Sawa, twende, hamna shida.
Ah, siendi. Yaani nakwambia 30,000 unaenda kweli. Yaani sehemu 6,000 nakwambia 30,000 unaenda kweli, kumbe una nia zako za kwenda kumtoa mtu macho. Siendi. Wewe kama umeplani kunitoa mimi macho, kunikata mimi shingo kwa sababu ya pikipiki, wewe mtoto wa kiume.
Sasa kwani ukiwepo kijiweni mpaka mtu.
Wewe pikipiki ya kazi gani mpaka unataka uichukue pikipiki kwa sababu ya 900,000? Kwa sababu gani? Yaani pikipiki ya 900,000 hii unataka unitoe mimi roho kwa sababu ya pikipiki ya 900,000?
Ah, kapteni.
Eh bana.
Vipi ndugu yangu?
Siendi. Aise salama.
Kama kaa.
Kama dawa.
Basi ndio maana nimepita uwanjani pale nimekuta vijana wanapiga kwata pale.
Eh, ndio nataka niwawahi sasa hivi, ndio kwambia bana nipeleke hapo chapo. Eh.
Afu sasa huwezi amini ndugu yangu. Mimi kama elimu ingekaa poa, ningetamani niingie jeshi.
Sasa akili hujachelewa. Hujachelewa Jose, kwa sababu gani? Hata hao vijana intake ya kwanza sasa hivi sio kwamba wamesoma sana, ila sisi tunaongezea elimu na kuwapa ujuzi ili waweze kulinda nchi.
Kumbe poa. Mwaishe saa kapteni huyo hapa. Sema hapendi yule mwendo wa serenge, si unajua wanajeshi tena. Taratibu taratibu.
Ah, basi umesikia Jose? Funguo hiyo hapo, mpeleke wewe.
Nimpeleke?
Mpeleke.
Basi ungempeleka tu, ana noma huyo.
Ampeleke tu Jose, mpeleke.
Wewe unaingia wapi?
Mimi natafuta kituo cha polisi chochote kilichokuwa karibu na mimi hapa. Eh, kaka.
Kuna tatizo?
Hamna, niko sawa.
Ah, sasa hapo ungewahi Mabatini hapa ndo karibu.
Mabatini eh? Haya kaka.
Kwani imekuwaje?
Washa pikipiki twende bana.
Tuondoke.
Mtu sikuelewi kabisa mama mtu. Yaani sikuelewi, muda wote umenuna. Shida nini usemi? Mimi sikuelewi ujue. Ah.
Hivi wewe haunaga sehemu nyingine nzuri za kunipeleka mpaka unitage kwenye michaka hii kila siku? Kwani mimi ni nyoka? Kwani unapenda kuleta maeneo ya hivi?
Sasa mazingira si upepo wote huu kweli unataka nini tena? Na nishakwambia hapa mtaani kwangu mimi utawala. Hamna mtu yoyote anakuzingua. Relax mama mtu. Sikuelewi sasa ni nini kinachokuzingua mitaa hii.
Wewe unashinda nini kunipeleka mimi sehemu nzuri? Sikia nikwambie, kama huwezi kunipeleka mimi sehemu nzuri bora tuachane tu, mimi siwezi. Siwezi.
Basi basi ngoja. Uzuri Godo anapiga hapo. Ngoja sikiliza. Mwanetu. Sikiliza. Sikiliza, mwambie wewe, mwambie atume 500,000 hiyo pikipiki. Ah, Godo sio kweli bwana, sio kweli bwana. Kutoka 500,000 mpaka 200,000 rafiki yangu. Hata kama sio yangu sio kweli bwana. Basi sio kesi tusiuweke, naomba weka na ya kutolea. Tuondoke mwana. Njoo.
Haina neno, Simba wanacheza kweli, tutaenda kucheki game hapo nje.
Yaani namaanisha nipo kwenye siku zangu baby.
Behave yourself, oh. Na only you I get.
Unasema?
Ah, nasema niko tayari. Nipo kitandani tayari.
Sijakusikia virubu upo kwenye nini?
Njoo tu tulale baby.
Kaa vizuri.
Haya.
Ni nzuri kama ngozi yako tu.
Asante.
Asante, nashukuru sana. Ulisema unaishi wapi?
Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Hilo gongo nalijua vizuri?
Hapana.
Hapana, nitakufundisha. Sawa, CV ni nzuri. Unasema chuo umemaliza wapi?
Sauti.
Sauti. Na nitazihitaji sana hizo sauti ifikapo mnamo mwaka. Sauti za Nasibu nazipenda sana, hata Zuchu akihusika pale inakuwa vizuri zaidi. Sawa sawa. Ulisema unaitwa nani binti?
Judy.
Judy. Kina Bellingham ni ndugu zako eh?
Hapana.
Na nitahitaji sana juhudi zako hapo ifikapo majira ya adhuhuri. Unaweza ukasimama labda nikamshawishi HR, labda naweza akakupatia kazi. Sidhani kama utapata kazi. Nani roundabout turn around. Figure of speech naiona. Maua mazuri yapendeza. Kaa chini binti, kaa chini. Mpaka kiti kimefanya swi. I see. Naweza nikapata muda kuongea na wewe hapo majira ya saa 12 tupate cup of coffee. Au nipate pia maungo ya uzazi, via vya uzazi.
Hapana.
Hapana, hapana binti bwana, unanikoseaje hivyo? Si unataka kazi, hauhitaji ajira?
Hapana. Hapana. Hapana.
Hapana, yaani ile ajira poto, mimi ndo poto mwenyewe bwana.
Niache. Niache.
Shikamoo. Sivyo. Hapa nilisoma QT hapa nani?
Usijali, mimi naangalia. Sawa.
Sawa sawa.
Kazi unaweza kuifanya?
Kazi?
Mhm.
Mimi sifanyi kazi. Mimi napiga kazi kwa msisitizo.
Na kuipiga naweza.
Kuipiga?
Mhm.
Hapo sijakupata madam hapo.
Unanielewa, usijali.
Ndio ndio.
Usikie. Unakaba.
Kaba. Kiukweli na muda mrefu sana sijafanya hivyo. Ila ungenikuta 2012 mimi mtoni mtongani pale.
Eh.
Kaba sana watu.
Nikimaanisha kwamba unajua kutunza siri.
Kaba. Kutunza siri mimi natunza sana. Kuna muda natunza hadi Sri Lanka kwa hasira.
CV yako haijaniridhisha.
Haijakulizisha.
Ya, lakini wewe umeniridhisha.
Kwamba?
Nilikuwa nakuuliza unaweza ukawa Serengeti boy wangu.
Yaani kwamba TANAPA nini Ngorongoro Crater?
Wewe naye mbona unafanya kama uelewi, unaweza ukawa Mario wangu.
Yaani kwamba kazi napata alafu bado napiga mzigo, yani watajiri mkurugenzi.
Astaghfirullah alazim. Astaghfirullah, astaghfirullah.
Yaani sijakupata hii kwamba tunakuwa tuna nani maungo yani.
Uliniambia una siri, mbona unafanya?
Sasa tunaongea wawili. Haina shida, haina shida tajiri.
Basi sikia, nilikuwa nataka nikuulize swali lingine. Unahisi position gani inakufaa?
Achana na kazi madam, achana na kazi, tuweke pembeni majukumu yapo. Tuzungumze hili swala letu la mimi na wewe. Tunakutana lini katika nani mahusiano?
I'm very sorry, naomba nikwambie kitu kimoja. Basi turudi huku tufocus.
Haturudi wapi kokote, haturudi sehemu yoyote. Sikia, tukumbatiane kwanza, sisi ni wife and husband tayari.
Subiri.
Kwanza simama kishumu.
Wewe nimeshakwambia wewe.
Hakuna matani kwenye haya masomo.